Kwa sababu hayampendezi Mungu na sitaki kuyakumbuka na sitaki kabisa kuyaishi. Mimi nimeamua kuishi maisha yangu kumpendeza Mungu na kaza mwendo. Hebu kaza mwendo mama, kaza mwendo baba, kaza mwendo. Mwambie Yesu nishike mkono, mwambie niwezeshe. Yupo kukuwezesha na atakushindia kwa sababu yeye ni mshindi. Haleluya, yeye ni mshindi na tunaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Hebu dhamiria, hebu kusudia kuyatenda yaliyo mema. Mwambie nataka kuishi maisha yangu kukupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaishi maisha yako kumpendeza Bwana, utauona wema wake. Haleluya. Ukiwa na juhudi jamani ya kumpendeza Bwana, utauona wema wake. Haleluya. Hebu atusomee neno la Mungu. Jamani, kuna mtu anabarikiwa na neno la Bwana. Tuyaishi maisha yetu kumpendeza Bwana. Jamani, kumbukeni sisi ni chumvi ya dunia. Eh? Sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Hebu tueni vioo, hebu tueni jamani watu wa kuwatoa watu kwenye dhambi. Akiona maisha yako na ya kwake yako sawa, huwezi kumhubiria, huwezi kumwambia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbukeni tuko kazini hapa. Eh? Na Bwana Yesu huwezi kumlaghai kwamba mimi naishi hivi, hapana, atakwambia nilikuona siku ile, nilikuwepo. Ulipokuwa unafanya hivi na hivi, nilikuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu atusomee Wakorinto wa kwanza 15. Fanya chapuchapu kakaangu, 15 mstari wa 58. Hata 15, 58. Haleluya. Oh, haleluya.
Amen.
Soma mtumishi.
Amen. 15:58. Amen. Tutasoma kwa msaada wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 15:58. Neno la Bwana linasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
Yeah.
Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Jaribu kusoma vizuri zaidi.
Amen, nitarudia. Basi ndugu zangu wapendwa,
Yeah.
muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Haleluya. Haleluya. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu si bure kwa Bwana. Haleluya. Jamani, hebu imarikeni. Yako mambo mengi yanataka kututikisa. Kuna maneno mengi, kuna sijui mafundisho mengi, kuna mahubiri mengi, kuna maisha aina mbalimbali. Yapo mengi sana yatakayokuchukua usipokuwa imara. Haleluya. Yapo mambo mengi yatakayokuchukua usipokuwa imara. Basi neno la Bwana inasema, basi ndugu zangu wapenda, muimarike, msitikisike. Yapo maisha usipokuwa imara yatakutikisa. Haleluya. Yapo mambo mengi yatakutikisa usipokuwa imara. Imarikeni. Haleluya. Imarikeni kwa sababu mnajua ya kwamba tabu yenu si bure kwa Bwana. Tukiwa vizuri, tukiishi na Bwana vizuri, tukimpendeza, jamani, kuna thawabu. Haleluya. Kuna thawabu. Iko siku ya siku utapata thawabu kwa kumpendeza Bwana. Kama unataka kuona mkono wake, imarika. Usitikisike. Wewe upepo ukija unaenda huko, ukija unaenda huko, ukija unaenda huko, ukija mlokole wa aina gani? Bwana asifiwe. Eh? Unakuwa bendera fuata upepo, huku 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 upo, huku upo. Tukuhesabu wapi? Jamani, tukuhesabu wapi? Kwa wenye maneno upo, masengenyo upo, wanaopigana upo. Hebu jamani tuimarikeni wapendwa. Haleluya. Tusitikisike, tusiumbe na maisha. Anasema hivi kwa sababu anajua kabisa kwamba mambo ni mengi, tusipokuwa imara tutatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Tutatikisika jamani, njaa zikija tutatikisika. Haya, leo umeokoka, umeacha kabisa. Ulikuwa na wanaume wawili, umemwacha kabisa mmoja, sasa unaishi na mume wako kwa amani.
Baba watoto akikosa kazi, ngoja nirudi kwa yule nikaone kama nitapata kilo ya mchele. Haya, unaishi hivi, umeshaacha kipombe wewe baba, huko kanisani, kesho kesho kuta tunakukuta tena na jamani, hebu tuimarike, tusitikisike, tuweni na imani jamani, kwa sababu tabu yetu si bure kwa Bwana. Tutapata thawabu jamani, huyu Mungu atatuzawadia, tutapata tuzo. Tukiishi maisha ya kumpendeza, tutauona wema wake. Haleluya.
Amen.
Kwa nini anasema tusitikisike? Ni nini pastor? Kwa nini anasema tusitikisike, tuwe imara? Kwa sababu anajua kwamba maisha hapa yako hivi na hivi. Kutikisika jamani kupo. Kutikisika kupo, maisha yakiyumbayumba, maisha yakienda vibaya, mambo yakienda vibaya, utajikuta tena umerudi nyuma. Hebu tuweni imara katika Bwana. Mwambie Bwana nishike mkono. Mimi nimedhamiria na nimeshaamua. Sitaki kutikisika, sitaki kabisa kwamba jina lako litukanwe kwa ajili yangu. Nataka kabisa niwe mcha Mungu. Hebu Mungu niwezeshe. Haleluya. Mwambie hebu nishike mkono Bwana. Haleluya. Mwambie nimedhamiria na kaza mwendo, sirudi nyuma, na kaza mwendo, napambana. Kuna kitu Yesu amekishika na mimi kuja kukishika mpaka nifike kwake salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kaza mwendo. Haleluya. Basi jamani tusitikisike, tuweni imara. Kwa sababu mimi nimeipenda hii. Anasema kwamba kwa sababu mwajua ya kwamba tabu yenu si bure kwa Bwana. Tabu yenu jamani si bure kwa Bwana. Wewe njoo kanisani. Wakisema kufagia fagia. Wakisema kesho fanya hiki fanya. Fungu la 10 toa. Mchungaji anaumwa nenda kamwangalie. Jirani anaumwa hebu muangalie, mpelekee chakula kidogo. Fanya, yani usichoke kutenda mema. Kwa sababu gani? Tabu yako si bure kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukamtendea mtu wema na akakusahau. Akakusahau kabisa. Tena maisha yake yakibadilika anakuangalia hivi kama sio wewe. Lakini Bwana wetu huwa hasahau. Bwana wetu hadanganyiki, hasahau. Ni mwema siku zote. Liwe dogo liwe kubwa, Mungu analikumbuka.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, msitikisike. Mshikeni Bwana. Haleluya.
Amen.
Haya, twende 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 mtumishi, twende twende, soma tena Wakorinto wa kwanza 16. Tunasoma. Mimi nimewambia mimi ni mwalimu jamani.
Amen.
Tunasoma neno leo. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 14.
Amen.
Na ni semina hii lazima tusome neno eti jamani.
Amen.
16 mstari wa 13 mpaka 14.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. 16 13. Kesheni, simameni imara katika imani. Fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Rudia tena kakaangu.
Kesheni, simameni imara katika imani. Fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Haleluya. Jamani, kama kuna mtu anasikiliza, mtamuona, yani hili neno linatuhimiza kuwa imara, kukesha, kusimama, kuwa imara, kutokutikisika. Ni kwa nini Mungu anatuhimiza? Kwa sababu anaona hii dunia inatutikisa, ina mambo mengi yanakwenda kutufanya tuyumbe tusipokuwa imara katika Bwana, au sio? Kesheni na muwe imara katika Bwana, na yote myafanyayo myafanye kwa upendo. Bwana sifiwe. Yote myafanyayo myafanye kwa upendo. Kesheni muwe imara. Yaani tunaambiwa tusiimbe, tusitikisike, tuwe imara, tuwe hodari. Mungu anatutaka tuwe yani watu ambao tunaweza kujisimamia kwa miguu yote miwili. Sio mtu akija akikwambia nenda hivi unaenda, akikwambia fanya hivi unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu jamani, hayo maisha ni ya kwako. Na wewe ukiishi vizuri na Mungu ndio wewe utakayepata thawabu. Na ukikosea atakayeharibikiwa ni wewe, sio fulani aliyekupeleka. Au sio? Kwa hiyo wokovu ni wako wewe na Mungu wako. Nenda mshikilie Mungu, mwambie niwezeshe Bwana. Mwambie hili silielewi, wanaposoma hivi mimi sielewi, wanapofanya hivi sielewi. Nifundishe, nielekeze. Amka, nenda mbele za Bwana asubuhi. Mchana nenda mbele za Bwana, mwambie nielekeze Mungu. Ni mwingi wa huruma, ni hodari, ni jasiri, atakuelewesha, atakutendea, atakushindia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia Jumapili nilisema usisubiri mchungaji aseme kwamba jamani twendeni kwenye mafungo, jamani tufanyeni hiki. Hebu jua jinsi ya kuishi na Mungu. Pambana mwenyewe. Pambana mwenyewe, msogelee Mungu, mwendee, piga hatua. Leo umeshindwa, kesho funga. Umefunga umeweza siku 2, kesho umeshindwa, funga 3, hivyo hivyo polepole. Yaani ni kama vile mtoto anaposimama dede. Kina mama si mnamjua, mtoto ataanza atakaa, kesho atasimama, akisimama tena ataanguka, akianguka atasimama tena. Yaani mtoto hebu awe mfano, anaanguka anasimama tena, kikiona kiti anashika mpaka pale atakaposimama na anakuwa imara, hahitaji sasa kushika kitu, yani hayumbi tena na anaanza kupiga hatua. Hebu jamani, jaribuni kumsogelea Mungu, mtafuteni Mungu. Hizi siku tulizofikia, haya maisha mnayoyaona hivi, dunia imeharibika. Inatakiwa mtu ambaye yuko imara katika Bwana.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye yuko imara katika Bwana ndio huyo atakayekuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusomee Warumi 12. Semina hii jamani tunajifunza. Ndio maana mnaona tunasoma mambo mengi. Nataka kifurushi chote nilichokileta nikiache hapa au niondoke nacho?
Hapana.
Aha, haya Warumi 12 mstari wa 9.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Warumi 12:9. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Mkiambatana na lililo jema.
Hapana, anza tena kaka.
Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu.
Lichukieni lililo ovu.
Mkiambatana na lililo jema.
Ndio.
Kwa pendo la undugu pendane ninyi kwa ninyi. Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, mkimtumikia Bwana.
Aha. Mnasikia wapendwa? Ili neno linatuasa, linatushauri jinsi ya kuishi. Tupendane. Tupendane wapendwa, tulichukie bovu, tulipende lililo jema. Baya tulikwepe na tuliache nyuma, kama alivyosema Paulo kwamba mabaya mimi nayaacha nyuma. Haleluya. Tuyatafuteni yaliyo mema, tuyapende na tuyatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Yaani unakuta jamani, wapendwa wako kanisani, wanasali kanisa moja lakini hawaangaliani. Yaani wana chuki ya ajabu. Na hapo ni waumini wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni waumini wako kanisani kabisa, lakini ni macho ya chui wanaangaliana. Huyu yani anatamani sijui mwenzake aweje. Mko kanisani jamani. Hapo mnasema kabisa tunaenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Mbingu ipi hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ya wapi hiyo jamani? Mbinguni hayapo hayo mambo. Hebu tupendaneni. Anasema ninyi kwa ninyi, tendeaneni mema, shaurianeni jamani, saidianeni. Mpendo yuko hapa kabisa hana chakula, wengine wanakula chakula mpaka wanabakiza, mpaka wanamwaga. Upendo upo jamani hapo? Tunamwona kabisa mpendo ana gauni moja au suruali moja anakuja nayo kila siku hiyo hiyo. Wewe una nguo mpaka huwezi kuzihesabu, unaziweka za nini? Mtu akifa, mimi naonaga mtu akifa wanamvisha nguo yake moja, wanamweka kule kwenye lisanduku, hata kama ana magari 10, wanamweka nyuma kwenye gari yake, suti au shati na suruali au gauni au kitenge hiki pengine na viatu. Hebu jamani, tupendane, tugawiane, tusaidiane, tuishi maisha kwa kuchangia. Hebu tufurahieni. Nyumbani mwa Bwana ndio sehemu ya kufurahia. Haleluya.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana ndio sehemu ya kufurahia. Ukimwona mpendwa ana shida, hebu usisubiri. Yani watu wengine akimsaidia mtu mpaka aje kutangaza, jamani nimempa, umemwona ile nguo aliyovaa nilimpa mimi. Hebu fikiria. Ile nguo aliyovaa nimempa mimi. Wangemfukuza nyumba, si mimi nilimlipia kodi. Sasa wewe hapo thawabu kwa Mungu haipo, maana umeshaipata hapa duniani sasa. Si ndivyo jamani? Mchungaji, ndio neno la Bwana linavyosema. Nimekuwa mkali eti? Jamani, hebu tupendane. Anasema mpendane ninyi kwa ninyi. Kwa nini mpendwa alale njaa wakati una debe kabisa la unga limejaa?
Sijui mnaita pipa, mimi nimeshasahau Kiswahili mwenzenu. Mnaita pipa, mnaita debe, mnaita kitenga. Kinaitwaje? Debe. Limejaa kabisa unga, umesaga juzi, mwenzako analia njaa. Mwenzako hana kabisa kitu. Upo tu unakuja, yani kama usikii umefumba masikio. Chakula jamani, chakula hiki tunakula tunaenda kukiacha huko chooni. Hebu jamani tupendane wenyewe kwa wenyewe. Mpendwa ana kiatu kimoja. Una viatu mpaka 10. Hivi vya nini? Kwani utavivaa siku moja viatu 10? Unavaa kimoja, kesho kingine, pea nyingine. Hebu jamani tupendane wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Tupendaneni wenyewe kwa wenyewe jamani. Usisubiri kwamba mtu akwambie. Tunaye Roho Mtakatifu. Kakwambia kabisa, basi tu kutaka kukubali. Lakini huko kanisani utajikuta unasikia kama kisauti kinakunong'ona, jamani, yani fulani anakuja na gauni hiyo hiyo kanisani. Unafanya yani kama shetani hivi kakunongoneza, hutaki kabisa kusikia. Unaendelea unasikiliza huku. Yani ni Mungu hapo kakwambia, Roho Mtakatifu kakwambia. Tupendaneni wenyewe kwa wenyewe. Au sio wapendwa? Wenyewe kwa wenyewe tusaidiane. Hebu tukaeni bila hata mchungaji kutushauri. Mnamwona mpendwa yuko hivi, amevaa kitenge jamani mpaka anakishona. Hebu kaeni kina mama wawili watatu msemezane. Jamani naona ndugu yetu ana shida. Hebu jamani tutafute kitu cha kumsaidia. Kesho wewe njoo na kiatu, mimi kesho nakuja na kitenge, wewe njoo na hiki. Ndio Mungu anavyotutaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane wenyewe kwa wenyewe. Jamani, kuna thawabu huko mbele. Haleluya. Haya. Jamani kuna mtu anabarikiwa? Amen. Kweli. Haya, tusomee Wafilipi sura ya 2. Haya, leo nimesema ni muogo mchungu. Lakini Mungu ana makusudi na sisi wapendwa. Mungu ana makusudi na sisi. Haleluya. Wafilipi wa 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Soma kaka.
Wafilipi 2:5 mpaka 11. Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushirikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi 11.
Sijui nikusumbue urudie tena vizuri taratibu.
Amen. Nitarudia taratibu kabisa. Amen. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Hebu kwanza hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani hapa anatuambia tuige mfano wa Kristo Yesu. Yeye alikuwa ameumba kwa mfano wa Mungu. Amen, amen. Na alikuwa na utukufu wake, lakini hakuona kwamba aliuachia ule utukufu wake ili aje huku duniani. Haleluya. Ajishushe. Yaani ni kama anasema tujifunze kuwa wanyenyekevu kama alivyo Yesu. Alikuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ana sifa zote, ana busara zote, ana hekima zote, ana utukufu wote, lakini akauacha, akayaacha yote hayo, akaja huku kuishi kama sisi. Haleluya. Tena zaidi ya sisi, akawa kama mtumwa.
7. Bali akajifanya kuwa hana utukufu.
Akatwaa namna ya mtumwa,
Unaona?
akawa ana mfano wa mwanadamu. 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hapa anatushauri kwamba tuige mfano wa Bwana Yesu, kwamba yeye alikuwa na utukufu wote na heshima zote na kila kitu, lakini aliamua kuviacha, akajishusha, akaja kuishi kwa mfano wa mwanadamu, tena akawa mtumwa. Haleluya, ili aweze kutukomboa, akaja kunyenyenyekeza, tena akaishi kama mtumwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliuacha utukufu wake, akaacha hadhi yake, akaja kuishi kama mtumwa ili aweze kutukomboa mimi na wewe. Lakini kule kujishusha na kukubali kuyaishi maisha yale, haleluya, na kujinyenyekeza mpaka kufikia umauti ule, na akateseka kama tunavyofahamu wote. Haleluya. Lakini kulimpelekea Mungu kumpa jina ambalo ni zaidi ya majina yote. Haleluya. Akapewa jina ambalo linapita majina yote, na kwamba kila kitu kiwe cha duniani kiwe cha wapi mbinguni, yote mpaka yakiri jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kwa maana kwamba tukijinyenyekeza na tukiishi kumpendeza Mungu na tukipita katika njia zake, tukiyatenda matakwa yake, wapendwa, tutapata thawabu.
Amen.
Haleluya. Hizo baraka tunazozitafuta tutapata, hayo mema tunayoyatafuta tutayapata, lakini hebu kwanza tunyenyekee mbele za Mungu. Nini hivi kwanza, kwa mfano nikikuuliza, ni kitu gani ambacho katika maisha yako tangu umeokoka umekiacha kabisa, unasema kwamba hiki mimi nilikuwa nakifanya, nimeamua kukiacha tangu nilivyomkiri Bwana. Yaani maisha haya nilikuwa nayaishi, lakini tangu nimemkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hiki nimekiacha na nimekisahau. Kama Paulo alivyosema kwamba kuna mambo mimi nimeyasahau. Wewe ni kitu gani labda kimoja tu, kimoja utakachomshuhudia Mungu kwamba hiki Bwana mimi nilikuwa nakipenda, lakini nimekiacha kwa ajili yako. Hebu kila mmoja atafakari. Haleluya. Kila mmoja atafakari kwamba ni kitu gani ulichokuwa unakipenda na umeamua kabisa kukiacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunatakiwa tuyaache ili tuishi kumpendeza Bwana.
Amen.
Haleluya. Ni sifa, ni maisha je ya gharama uliyokuwa unaishi labda, lakini ulikuwa unapata kwa njia ya kutokumpendeza Mungu. Ni marafiki labda, ulikuwa labda umeingilia nyumba ya watu umemwacha yule mwanaume. Je, ulikuwa labda umeingilia nyumba ya watu umemwacha yule mwanamke? Ni kitu gani hicho ambacho ni cha thamani kabisa na umekiacha ili kumpendeza Mungu? Hebu tujitafakari wote, tufikirie ni kitu gani hicho umekiacha ili kumpendeza mpenzi wako, Roho Mtakatifu mpenzi wako, Mungu muumba wako. Ni kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mnamjua huyu baba ana wivu kweli? Ana wivu sana. Haleluya. Ana wivu kabisa. Ni kitu gani umekiacha hicho kabisa? Unaweza ukakaa ukakishuhudia kwamba mimi nimekiacha hiki na hiki. Bora pastor anatuambia ameuacha uganga, alikuwa mganga anapata pesa yake, ameacha, amekuja kukaa hapa, anamwambia jamani fagieni, jamani fanyeni nini. Wakati mwingine namkuta naimba hapa hata hamjafika. Bora yeye, eti pastor mchungaji, bora yeye. Haya, wewe umekiacha kitu gani? Alikuwa anapata pesa zake, wewe umekiacha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimekiacha kitu gani? Nimeiacha suruali. Mimi nilikuwa napenda sana suruali. Sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa napenda sana tena nikivaa napendeza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeiacha. Hey, si kitu kikubwa hicho. Nilikuwa nakipenda. Nilikuwa nakipenda kabisa hicho. Sana. Lakini Roho Mtakatifu akawa nadhani anasema na mimi simsikii labda. Simsikii. Siku moja tena na mume wangu anaipenda sana. Sasa mume wangu nani, mtoto wangu akaniambia, lakini mama, siku moja nilikuwa nimevaa suti yangu nzuri kweli, ameninunulia mume wangu.
Sijui tulikuwa tunaenda kumpokea airport, alikuwa ametoka wapi. Mwanangu akaniambia, lakini mama, ukivaa suruali hupendezi. Pole mama mchungaji. Anasema mama, wewe ukivaa suruali mbona hupendezi? Oh, nikamwambia mimi nikivaa suruali tena mimi hapo najiona napendeza kweli. Yaani hapo natoka kweli yani. Hapo navaa suruali yangu, nywele ziko hapa. Ai, nikitembea mwanamke najisikia vizuri, nimekamilika kabisa. Mwanangu akaniambia mama, hujapendeza. Sijapendeza eh. Okay. Nikamwacha, tukaenda tukampokea baba yake. Sijui tena siku nyingine nikavaa. Akaniambia mama, mbona upendezi? Nikamwambia we mtoto, yaani mimi nikivaa suruali unaniambia sipendezi. Mbona mimi najua napendeza? Akaniambia mama, upendezi. Upendezi kabisa. Sipendezi kweli? Mbona mimi najisikia nimependeza? Akaniambia mama. Nikamwambia kwani wewe hupendi suruali? Mbona kila nikivaa suruali unaniambia sipendezi? Akaniambia mama, suruali hazikupendezi. Kweli mimi zilikuwa zinanipendeza na najisikia napendeza na mume wangu anazipenda na mimi tena zinanitoa. Tena nikitembea kabisa najisikia nimependeza. Eh? Lakini mtoto akanihimiza kwamba upendeze. Nikasema mtoto jamani, mbona ameniharibia? Yaani kuiacha suruali kwa kweli ilikuwa ni kazi. Nikasema kumbe sipendezi nikivaa suruali. Maanake nikaangalia, ameniambia mara mbili na nikawa nimevaa suruali. Kumbe nikivaa suruali sipendezi. Sema mama upendezi, suruali hazikupendezi. Sasa mtoto, kwani suruali hazinipendezi? Au ana wivu? Maanake watoto wa kiume wanajua wanakuwa na wivu na mama zao. Sasa hazinipendezi kweli? Yaani nikajifikiria nikasema, pengine ni Roho Mtakatifu labda akanena kupitia mtoto. Aisee, ilinichukua muda na ilinigharimu sana kuiacha suruali. Lakini mimi nikaja nikagundua kwamba atakuwa ni Roho Mtakatifu. Manake alinipa kabisa nguvu na nikaacha na nikawa na amani. Sasa nikabaki na vita, baba ananiambia hayo, namsikiliza mtoto na nisikiliza mimi. Bana mimi ndo naikununulia na ninapenda uvae. Nikamwambia ndugu yangu mimi namsikiliza mtoto. Maana mtoto ni mdogo. Leo hii akinikataza nikikataa, je, kesho akikosea yeye nitamshauri, ataniambia mama, mbona mimi nilikushauri kukubali. Nikaiacha suruali lakini iliniuma. Nikaiacha lakini iliniuma, ilinigharimu sana. Nikaiacha. Lakini nikajua kwamba hapa ni Roho Mtakatifu atakuwa ameongea na mimi. Kwa sababu mama ni mhubiri. Unahubiri huku na huku. Utakuwa unaenda kweli na visuruali suruali vyako na vinini jamani, unapanda madhabahuni. Nikajua hapa labda Roho Mtakatifu amenena na mimi. Basi akanipa nguvu, nikashinda, nikaacha. Kwa hiyo mimi hicho nilikiacha. Haikuwa rahisi kabisa. Mimi nilikuwa mwanamke wa kisasa. Sinione hivi nimezeeka. Nilikuwa wa kisasa kabisa. Napenda suruali yangu tena nikiivaa nikitembea mama. Hey. Najua kabisa unajua kuvaa na ukajijua umependeza. Basi nikaiacha bwana. Lakini nikagundua sio mtoto tu, kuna sauti nyingine nyuma yake. Nikaacha. Unajua Mungu anaongea na sisi, anaweza akatumia hata jiwe likaongea na wewe likakwambia, likakuletea ujumbe wa Mungu. Si ndio mama mchungaji? Basi bwana nikaiacha. Na vingine vipo vingi. Nikijaribu kutafakari nadhani vipo vingi. Wapo marafiki wengi nimewaacha. Kitu kingine nilichokiacha, nilikuwa nakunywa kapombe mimi, nakapenda kawaini. Hii kalikuwa katamu sana. Jamani kuna mnywaji hapa? Mimi nilikuwa nakunywa kawaini, sio bia ya kawaida. Nikitoka na mume wangu na rafiki zetu tunakunywa kiwaini. Unajua waini? Eh? Zipo waini zile nzuri nzuri tamtamu, tena za bei. Nikikaa na kiwaini changu na mume wangu tunakula mishikaki, hapo maisha tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki zetu. Basi baadaye baada ya kuokoka, nikasema siwezi tena kunywa pombe. Mume wangu ananiambia jamani, yani umenitelekeza kabisa, umeniacha. Yaani nitakuwa nakunywa peke yangu. Nikamwambia mume wangu, nimeshampokea Bwana Yesu.
Amen.
Nimeshampokea Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimempokea Yesu, siwezi tena kunywa. Ah bana, wewe unakunywa kidogo. Basi kunywa tu kiwaini kidogo tu. Kwa hiyo nisingekuwa imara, ningerudia tena kunywa. Manake mpaka yeye leo anakunywa kidogo hicho. Basi ningekubali, kanisani mbona wanione, hebu bwana ninywe kidogo. Lakini nikakiacha. Nikakiacha. Anasema Mtume Paulo kwamba kuna mambo yamegeuka hasara, na mimi hayo nikayaona kama hasara. Kalikuwa katamu bwana, kawaini katamu sana. Kuna mtu anakapenda hapa jamani?
Amina.
Na unakapenda? Oh, kaache. Ushakaacha? Au bado unakunywa kidogo? Aha. Basi kuna mambo kwa kweli tukianza kuhesabu utajikuta kuna mambo umeyaacha.
Eh? Kwa hiyo jamani, si kwamba yote nimeshaweza kuyaacha, lakini nakaza mwendo. Amesema kwamba nakaza mwendo, si kwamba nimeshakuwa mkamilifu, lakini nakaza mwendo, nakaza mwendo. Mimi nina moja, mbili, tatu, nne, naweza nikahesabu kabisa kwamba hivi nimeviacha kwa ajili ya Mwokozi wa maisha yangu. Nataka niwe naye karibu, nataka niwe na mpenzi wangu wa karibu. Roho Mtakatifu akianza kuongea na mimi, yaani najisikia kwamba kuna kitu kimetendeka. Hata najua kwamba kuna kitu Bwana, hiki si unajua nilikuwa nakipenda, lakini nimekiacha kwa ajili yako wewe mpenzi wangu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni mpenzi wetu. Bwana huyu ana wivu sana, hebu tuacheni tumpendeze yeye. Haya, nikikupa muda na wewe utaniambia labda nimekiacha hiki na hiki na hiki, lakini lazima kuwe na mambo tutakayoyasahau ili tukaze mwendo, tumwendee Bwana, tuigeni mfalme wa Yesu. Alijinyenyekeza kabisa na alikuwa ameumbwa kwa mfano wa Bwana, alikuwa yeye anajitosheleza kabisa, akae kule. Kwani aje kuteseka hapa duniani kwa ajili ya wenye dhambi? Lakini akaona kwamba haitoshi kukaa yeye pale, akaja kutuokoa sisi wanadamu, tena akakubali kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jamani, kama tunataka kuona wema wa Bwana, tumpendeze, tuwe na